Kweli tulipokuwa kwenye mdahalo nilizungumza hayo maneno na baada mara ya uchaguzi nilisimama kukubaliana na yale yaliyotangazwa na msimamizi wa uchaguzi. Lakini nimeulizwa na watu wengine na nimesema hata mahakamani kuna kuwaga na mawakili wa pande mbili. Jaji anapotoa hukumu, mawakili wa pande zote mbili, wa serikali na wa utetezi, huwa wanasimama kwamba wanakubaliana na ile hukumu kwa mujibu wa taratibu. Lakini wakitoka nje, upande ulioshindwa, na jaji anapomaliza ile kesi anasema upande ulioshindwa unayo haki ya kukata rufaa. Wale mawakili wanatoka nje wanasema, mle ndani wanasema much obliged, kama anatumia lugha nzuri za kisheria. Lakini wakitoka nje utasikia hukumu hii hatujatendewa haki, tunakata rufaa. Kwa hiyo nilikubaliana, lakini baadaye kulikuwa na irregularity nyingi sana zilizokiukwa na wizi wa hali ya juu, uvurugaji wa hali ya juu, ambazo baadaye nilizikatia rufaa kama moja ya demokrasia na moja ya haki yangu. Kwa hiyo sikufanya kosa lolote, nilifuata utaratibu na nilikuwa najaribu kupitia taratibu zote za kichama. Kwa hiyo kuna irregularity nyingi ambazo zilifanyika kwa makusudi kabisa na wasimamizi wa uchaguzi.
Katika uchaguzi huo Mchungaji Peter Msigwa, ulipeleka lawama zako za wazi kwa mkurugenzi wa mambo ya nje Bwana Mrema ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ya kwamba alihusika kwa kiwango kikubwa kuhujumu ushindi wako. Na kwa nini ulihisi kuwa Mrema alikuwa ni sehemu ya kuvuruga uchaguzi?
Kwanza kabla ya uchaguzi nilimwandikia barua katibu mkuu. Kabla ya uchaguzi, siku mbili tatu kabla ya uchaguzi nilimwandikia barua katibu mkuu kwamba Bwana Mrema mliomtuma kuja kusimamia uchaguzi huu amesha take sides. Nikatoa malalamiko yangu, lakini katibu mkuu hakunijibu barua yangu. Nimetoa malalamiko hayo kwa nguvu sana, sikujibiwa na wala hatua zozote hazikuchukua, kwa sababu bwana alionekana maeneo mengi akila na kunywa na rushwa aliyopewa na mgombea mwenzangu kinyume kabisa na utaratibu.
Rushwa ya kwamba wasimamizi walipewa rushwa na mgombea mwenzako, ushahidi upi ulionao na walipewa rushwa ya nini na kwa kiwango gani?
Swala la rushwa ni tricky, lakini kimojawapo ni kwamba rushwa ya pombe, rushwa ya chakula, na wewe kama hakimu hauwezi kwenda kusimamia kesi kama usiku mpaka saa 7 usiku umekaa na mmoja ya hasimu wangu ambao tunashtakiana naye, alafu utegemee kwamba utaenda kutenda haki, haiwezekani.
Hivyo Mrema na Kigaila walipewa rushwa.
Mrema akiwa Iringa pale kabla hajaondoka alikuwa muda wote na mgombea mwenzangu, muda wote chakula na pombe, na sio siri. Na baadaye tunapomuuliza anasema na ukitaka ninunulie pombe.
Kuna ubaya wowote?
Ni ubaya mkubwa sana.
Kununuliwa chakula
Ni ubaya mkubwa sana kwa sababu wewe unayekwenda kusimamia haki, haki inatakiwa ionekane na itendeke. Chama chetu tumekuwa kinara kwamba tume ya uchaguzi au mahakimu hawatendi haki, wanapendelea. Kwa hiyo wewe kama msimamizi wa uchaguzi, kwa mfano wakati tunafanya ile kusajili watu, kuna watu wanaitwa mazoku. Kuna huyu dada Catherine Ruge alikuwa anasimamia kanda ya Nyasa, na nilimlalamikia naye kwamba ame take side from the beginning, kuanzia mwezi wa kwanza alivyokujaga, wa pili alivyokujaga kule. Yeye ambaye yeye anatakiwa atende haki alikuwa analala Desideria kwenye hoteli ya Sugu kwa muda wote, analala Desideria, ndiye anakuja kufanya kazi, na nimelalamika kwa barua kwenye chama kwamba huyu anayetakiwa asimamie haki kwenye kwa sababu aliletwa kimkakati kwamba hakikishe majimbo yote wale wanaoniunga mimi wasipite, lakini pamoja na hayo ilishindikana. Lakini alikuwa analala Desideria, na nimelalamika kwa njia ya barua, nimelalamika kwenye vikao, haikutendeka. Kwa hiyo hata huyu Mrema aliambiwa kwamba unachokifanya sio sawa, kwa sababu ni hakimu.
Huenda kwa kufanya hivyo ilikuwa ni kumuunga mkono mwanachama mwenzake kama anafanya biashara, na pengine ilikuwa na ubaya wowote.
Sasa asilalamike basi, haya matope ndio yanamuendea, kwa sababu hakimu hawezi kuja kulala nyumbani kwangu na mimi nina kesi alafu seme ananisupport.
Na hii pombe ambayo unasema ya kwamba alinunuliwa Mrema pombe na chakula, una uhakika kwamba pesa alitoa Sugu?
Ndio.
Mrema asingeweza kujinunulia pombe?
Nina uhakika kabisa. Hiyo vitu na uhakika kabisa. Na haya mambo sio nimesema leo Demba.
Niliyalalamika mapema kabisa kwenye written, iko written, na nimesema sikujibiwa barua na katibu mkuu wa chama.
Hata kabla
Unaweza uka correspond na katibu wa chama before uchaguzi. Lakini hata baada ya uchaguzi nilitoa malalamiko ambayo ya wazi. Kwa mfano Victor Baleko alipaswa kuwa mshindi, alizuiwa kupiga kura, makatibu hakupiga kura, uchaguzi wa Njombe ulivurugwa kwa makusudi na amri iliyokuwa inatoka kwa mheshimiwa mwenyekiti wa chama kwamba hakikisheni Msigwa hapiti. Kulikuwa na vikolombezo vingi sana ambavyo kulikuwa hakuna uchaguzi ulio huru na haki, na kulikuwa na irregularity nyingi sana ambayo kimsingi hivi ni vitu ambavyo vinatoa uhalali wa sisi kuikosoa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Hiyo kauli ya mwenyekiti kwamba wahakikishe Msigwa hashindi alikuambia wewe?
Nimepata kwenye vyanzo tofauti tofauti vingi na nimemchallenge kwenye kamati kuu kwamba wewe unapita kwenye kanda yangu unasema lazima mimi nishindwe. Nilimchallenge tukiwa kwenye ziara Rukwa, na nilivyomuuliza maswali hayo, hata Lema anajua nilimuuliza maswali hayo. Tulikaa naye hapa nikasema hawa watu wanapita, alikuwa anapita Boni, anapita Ntobi, wanazunguka wanasema tumetumwa na mwenyekiti kwamba Msigwa asiwe mshindi. Nilimkana mwenyekiti nikamuuliza kwamba watu mliwatuma, alishindwa kunijibu. Nimeenda kwenye kamati kuu nikamchallenge kwamba nilikuuliza tukiwa Rukwa kwenye ziara, nimekuuliza kwenye kamati kuu, mwenyekiti alikuwa hana majibu. Kwa hiyo sio vitu ambavyo mimi navitunga kutoka hewani, ni vitu ambavyo nili exhaust all remedies ndani ya chama. Kwanza nilimface mwenyekiti mwenyewe, lakini nika complain kwenye chama na bado nikakata rufaa ambayo kwa sababu watu wengi waliomzunguka wanategemea teuzi zake, kwa hiyo wanamuogopa, hawawezi kumkabili.
Mara baada ya uchaguzi huo wa Nyanza kuisha na wewe kushindwa, ulikata rufaa, baadaye ukaamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kabla tujaenda kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa nini uliamua sasa kutoka Chadema yali rufaa yako bado ilikuwa inasikilizwa? Ulikata rufaa ya nini yali ulijua
Ni rufaa zingine zote za nyuma zilikuwa zinasikilizwa ndani ya wiki moja, zingine siku tatu, wakikata rufaa zinasikilizwa. Ya kwangu imeendelea kuwa inachezewa tu, hawataki kuisikiliza kwa sababu kimsingi rufaa ile walikuwa hawana majibu. Kwa hiyo wanasema waliamua kuchutama, walikuwa hawana majibu, wanadilidali, walikuwa wanatafuta mahali pa kuchomoka. Lakini mwanadamu, kila mwanadamu ana point of elasticity, yani mwanadamu ana uvumilivu unafikaga mwisho. Kuna mtu mmoja aliniuliza swali anasema uliamua lini kutoka Chadema? Kutokulizika na mambo mengi ya Chadema hakujaanza juzi nilivyotoka Chadema kwenda CCM. Kumekuwa gradual, kuna mambo mengi ya maudhi yameendelea kuwepo. Kwa mfano, tulivyokuwa bungeni, mwenyekiti wa chama alikuwa haonyeshi leadership kabisa, hasa kipindi cha mwaka 2015. Yeye kama kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani alikuwa haonyeshi leadership kabisa, alikuwa hahudhurii vikao vya bunge. Matokeo yake wakati fulani alikuwa anakuja tu kufanya maamuzi ambayo wakati fulani alituathiri, hata kwa mfano yale maamuzi ya corona. Lakini muda mwingi ambaye alikuwa ana take leadership ya pale, kwa sababu kulikuwa na ombo la uongozi, alikuwa anachukua Zitto au Mbatia. Yeye kama kiongozi alikuwa na chini anajificha. Haya ni mambo ambayo sisi wenye akili pale bungeni tuliwahi complain sana kwamba huyu mtu anaitwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani, lakini hatuioni leadership, alikuwa anakuwepo. Lakini la pili, kumeendelea na mambo mengi ndani ya chama ambayo Mwalimu Nyerere kusema kwa wenye akili tulianza kuona kwamba kuna leadership failure mahali fulani. Kwa hiyo mambo yameendelea kupile up, kupile up, kupile up mpaka mtu unafika mahali kwamba enough is enough.
Umechoka. Baadaye sasa uliamua kutoka Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Asilimia kubwa ya watu wakasema ya kwamba umeondoka kwa sababu ulikuwa umeshindwa kwenye uchaguzi wa kanda ya Nyanza. Swali langu la msingi, je, iwapo ungeshinda kwenye uchaguzi wa kanda ya Nyanza ungeenda CCM?
Mfumo wa vyama vingi ulivyoanza na watu walivyoanza kudai katiba, walianza kudai katiba baada ya kupata experience. Walivyokuwa wanadai katiba na Tume Huru ya Uchaguzi, baada ya kupata experience walivyoingia kwenye uchaguzi. Yani swali linaloulizwa ni sawa na useme kama mfumo wa vyama vingi ulivyoanza, kama wapinzani wangeshinda wangedai katiba.
Swali la msingi, je, kama ungeshinda kwenye uchaguzi wa kanda ya Nyanza ungeenda CCM?
Na kuelewa vizuri, kudai katiba
Iwe ndio au hapana?
Inategemeana.
Inategemea.
Inategemeana na mazingira ambayo ningekutana nayo. Kwa sababu kubaki Chadema au kutokubaki hakutegemeani na cheo.
Hakutegemea na cheo, isipokuwa kunategemea na misingi ya chama. Lakini mambo mengine unaamua kuchukua hatua kwa sababu ya experience unayoipata.
Umenieleza ya kwamba hayo mambo uliyaona mapema sana.
Yes.
Na ina maana ya kwamba hata wakati unaenda kwenye uchaguzi tayari ulishaanza kuwa na mawazo ya kwenda CCM. Manake kivyovyote vile haiwezekani ya kwamba mawazo ya kwenda CCM yalianza tu mara baada ya uchaguzi.
Nimetoa mfano kama wa ndoa. Ukiona watu wameachana kwenye ndoa, hawaachani siku moja. Huwa wanaachana, kuna mambo yanaendelea kupile up, kupile up, kupile up. Wanakaa wawili wanagombana, wanasuluhishana. Baadaye siku mbili wanasuluhishana, baadaye haitoshi wanampita mtu mwingine. Kwa hiyo mpaka watu wanasema sasa nataka talaka, maana yake kunakuwa kumefika mwisho. Mimi mambo ya Chadema yako mengi ambayo na naomba wananchi mnielewe. Mimi sio mgeni na Freeman Mbowe. Tumesafiri wote kwenye helikopta, tumesafiri kwenye magari, tumekula wote, tumefanya kazi ya siasa wote, tulikuwa bungeni wote kwa miaka 10. Kwa hiyo mimi sio kichaa nianze tu from nowhere nigeuke. Na kuna mambo mengine siwezi kuyasema nayo yajua kwa sababu hamtanielewa. Kwa hiyo kuna mambo mengine inabidi nikae nayo moyoni.
Yapi haya Watu hawazi wakakuelewa.
Hayo sitoyasema. Hata sitayasema. Nasema yale kidogo ambayo ni for public consumption. Siwezi kuyasema. Nachotaka kukisema kuferi kwa leadership yake na kukifanya chama kisiende mbele, haya mambo hayanisumbui mimi tu. Kuna watu wengi ndani ya chama yanawasumbua. Sasa wengine hawana guts za kutoka hadharani na kusema, wengine wanagugumia kwa sababu za ukabila, wengine wanagugumia kwa sababu ya urafiki, hawataki kutoka hadharani kusema, lakini vitu haviko sawa. Watu wengine wameifanya Chadema kama ni dini. Yanaona kama Chadema, hasa Wakristo wengi wanaona kama Chadema ni Ukristo. Utasikia hata wana wa Israeli walivyotoka Misri walipata mateso. That's rubbish. Hakuna cha wana wa Israeli hapa. Hiki ni chama cha siasa. Kwenye chama cha siasa chochote kuna watu wema na wazuri. Ndani ya CCM kuna watu wazuri sana na wazalendo wanaoipenda nchi, na ndani ya Chadema iko hivyo hivyo. Sasa kuna watu wanaona kwamba eti wakiwa Chadema wao ndio wacha Mungu na wale wa CCM ndio mashetani. That's very wrong.
Maanisha kwamba ulianza process za kutoka Chadema taratibu taratibu kama ambavyo umenieleza.
Sikuanza process za kutoka. Sikuanza process za kutoka, isipokuwa nilianza kuchoka.
Ndoa.
Nilianza kuchoka.
Lakini
Nikijua kwamba ndoa hii, ndoa unasema leo amekosea baba atarekebisha. Harekebiki. Anarekebika hapo unaenda harekebiki. Hata attempt ya kuendelea kugombea. Kwa sababu to be honest niliambiwa kabla ya uchaguzi kwamba Mbowe amesema wewe hutashinda, atahakikisha ushindi. Nilipata hizo taarifa. Lakini nikasema mimi nijaribu kuendelea kuokoa chama, na mtu yeyote aliyoko kwenye kamati kuu atakwambia nilivyokuwa na challenge kwenye kamati kuu. Sasa unajaribu hapa kwamba tuokoe hapa, haiwezekani. Baadaye unasema to hell.
Umenieleza hapa ya kwamba nitarejelea tu huo mfano wako wa ndoa ambao umesema ya kwamba haianzi mpaka watu wanaachana, haianzi siku moja.
Yes.
Ni process ambayo inakuwa na mvutano
wa kujaribu kuiokoa au Wa muda mrefu.
wa muda mrefu. Hii inamaanisha ya kwamba hata wakati ambapo ulienda kugombea tayari chama kilikwisha kukushtukia kama ambavyo walisema ya kwamba tayari walishakuona mapema kwamba umefika bei.
Hiyo sio kweli, kwa sababu wangenistukia wasingenipitisha kwenye kamati kuu. Wao wenyewe walinipitisha kwamba mimi ni mgombea halali. Kwa hiyo yeyote anayesema kwamba angenistukia sio kweli. Wasingeweza kunistukia kiongozi bora ambaye nimefanya kazi. Hakuna kiongozi yote mwenyekiti wa kanda aliyofanya kazi ya kanda bora kuliko mimi katika wenyeviti 10. Hakuna kanda ambayo, na uchaguzi uliopita ule wa mwaka 2015 kanda yangu ilitoa zaidi ya asilimia 35 ya votes. Ni kanda ambayo iliiva, na kuiva kwa kanda hiki hakujazuka kwa sababu kulikuwa na leadership. Kwa mtu yote akisema mimi nilikuwa nimeshtukiwa, hana information za kutosha, ana spin.
Na wewe umesema ulishtuka mapema taarifa ya kwamba kutoka kwa mwenyekiti Mbowe ya kwamba uliwezaje sasa kushiriki na kuomba kushiriki kwenye uchaguzi hali ulikwisha ambiwa ya kwamba kauli ya juu haitaki wewe ushinde kwenye uchaguzi?
Ukitaka kujua kwamba how strong I was, ni tofauti ya kula mbili pamoja na nguvu zote. Kwa sababu nishasema hapa kwamba mimi nilikuwa sishindani na Sugu. Nilikuwa nashindana na yeye mwenyewe Mbowe. Pamoja na vurugu zote walizofanya, wakazuia uchaguzi wa Njombe, wakazuia makatibu wasipigie kura, rushwa imetembea ndani ya ukumbi, bado tofauti ilikuwa ni kura ngapi? Mbili. I was very strong. Walikuwa wanatumika mfumo wa hamasa unaoongozwa na mtu mmoja anaitwa Shetani na K2.
Walikuwa wanatumika kuwapa rushwa watu chooni, iliwiva sana.
Mara baada ya kuondoka Mchungaji Peter Msigwa, umesema maneno mengi sana kuhusu Chadema, lakini hususan mengi vile vile yalikuwa ni personal kuhusu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Umeeleza mabaya yake mengi na ukaenda mbali zaidi na ukamfananisha na Nkurunziza, na ukamuita ya kwamba ndiyo Nkurunziza wa Tanzania na Mbowe ni Nkurunziza wa Chadema. Huu Nkurunziza wa Mbowe umeiona mara baada ya kutoka Chadema pekee, na wakati ukiwa mbunge, wakati ukiwa mwenyekiti, alikuwa ni kiongozi mzuri na mwema sana.
Wazungu wana msemo mmoja wanasema, "A good dancer must know when to leave the stage and a good dancer must leave the stage. If you cannot do in 10 years, then you cannot do it." Ameshakaa zaidi ya miaka 10 katika top leadership ya chama. Kwangu mimi amefika ba, lakini kibaya zaidi hajawahi kushindana mashindano ya head to head na mtu kwenye nafasi hiyo. Wakati ule zamani ni kama alipewaga tu, hajawahi kupata mshindani, na siku zote unapokuja ushindani ni muoga. Nakumbuka wakati fulani Zitto alitaka kugombea, ilikuwa shughuli mpaka waitwe wazee wajadiliane. Anaogopa kabisa ushindani. Mwenyekiti Mbowe ni mtu ambaye anaogopa sana ushindani, hii ya kupambana hivi hawezi. Kwa hiyo namuita Nkurunziza kwa sababu ameshaongoza miaka 10, zaidi ya miaka 20, ni miaka 20 sasa, na baa yake inafanya hivi na anang'ang'ania. Sasa hivi anataka gombee mwenyewe wenyekiti na urais anataka gombee mwenyewe. Mtu yeyote anayemsogelea kwenye nafasi ile anazua ugomvi, anakuwa ni adui. Tuliona wakati ule Cecil Mwambe alipewa kila aina ya majina, Zitto alipewa kila aina ya majina. Hai successor, hana succession plan. Hataki kuandaa kwamba yeye atatoka. Haamini kwamba binadamu tuna life span. Kwa hiyo amekaa muda mrefu, ndio maana nafananisha ni mtu anayeng'ang'ania. Mtu yote akizungumza pale anatengenezewa zengo. Hata Lissu mwenyewe ameshatengenezewa zengo kwa sababu alikuwa anaonekana anataka uwenyekiti. Haya, Lissu mwenyewe anataka uwenyekiti, makamu mwenyekiti, bado anatengenezewa zengo kwamba apelekewe mtu ili naye aondoke. Sasa hamwezi kuwa na kiongozi wa namna hiyo ambaye hafikirii kwamba muda una mwanadamu una muda wa kufanya na kama nilivyocheza msakata rumba maarufu anajua muda wa kuondoka, vinginevyo utaharibu hata show mwenyewe.
Umesema kama sijakunukuu vibaya ya kwamba if you cannot do it for 10 years, then you cannot do it forever. Umetumia huo mfano ya kwamba kama huwezi ukaifanya kwa miaka 10, basi hata ukipewa miaka 100 huwezi ukafanya hivyo.
Ni quotation ya watu
Wewe ulikuwa ni mwenyekiti wa kanda ya Nyanza kwa miaka 10.
Hapana.
Ukawa
Una taarifa za kutosha. Sijafikisha miaka 10 mimi. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kanda miaka 7.
Ulikuwa mbunge wa Iringa mjini kwa miaka 10, Mchungaji Peter Msigwa. Lakini vile vile umekuwa ukitumia mfano kwamba wine inapokaa siku nyingi ndio utamu wake unapoongezeka. Bila shaka haya unayoyasema sasa kuhusu Mbowe, hata wewe
Mimi sijawahi kuwa mwenyekiti mkuu wa chama, sijawahi kuwa mwenyekiti wa chama.
Manake kwa nini kama wewe ulishindwa kufanya mambo Iringa ndani ya miaka 10 na 20 tena ukaenda kugombea?
Nani amekuambia Iringa mimi sijafanya nani amekuambia sijafanya Iringa? Mimi Iringa nimefanya vizuri.
Sasa nani amekuambia kwamba Mbowe hajafanya vizuri ndani ya miaka?
Mbowe anakimbiwa na kila mtu. Watu wote wenye akili wanamkimbia Mbowe. Anabaki na watu chawa. Wameondoka kina Zitto, wameondoka kina Kitila, wameondoka wakina Safari, wameondoka kina Marcos, wakina Msigwa sasa tumeondoka, wakina Cecil Mwambe wameondoka, wakina Silinde wameondoka, wakina Lijualikali wameondoka. Huyu namfananisha na mwanamuziki mmoja kule Zimbabwe. Huyu mwanamuziki mmoja kule Zimbabwe alikuwa anaimba sana. I remember when I was in South Africa tulikuwa tunapita pale. Alikuwa anaimba sana mwanamuziki, alikuwa anapendwa sana. Lakini mwanamuziki wakitokea watu wengine, anayepiga gitaa vizuri, leading guitar anamchukia. Anayepiga basi gitaa vizuri anamchukia. Anayepiga drum vizuri anamchukia. Akawa anawafukuza wote. Baadaye akawa na vyombo vyote anataka pigage yeye mwenyewe. Leading guitar, bass guitar. Baadaye muziki ukaharibika. Kwa hiyo huyu ameshindwa. Mimi sijashindwa miaka 10. I'm one of the best MP in Iringa history. Nimefanya kazi yangu vizuri.
Wanasema if it's not broken don't fix it. Mimi Nyasa nimeiongoza vizuri na nimesema mimi am the best mwenyekiti wa kanda kuliko mwingine yote. Nina data ningeweza kurudishia kipindi nilichofanya, nimefanya vizuri sana. Kwa hiyo ukinilinganisha mimi na yeye ni vitu viwili tofauti.
Na haya umekuja kuyaona tu mara baada.
No, nimeyaona, nimekwambia, nimeyazungumza ndani ya chama. Nimezungumza ndani ya chama.
Lakini kwa nini hukuyasema pale ndani
Na kuna siku moja mimi nimewahi kumwambia na yeye kwamba nadhani sasa unataka upumzike, unatakiwa upumzike ili uage vizuri. Ukizungumza hilo jambo ni ugomvi. Na ni ugomvi kwa sababu ni business. It's not about change, it's about business.
kwamba anafanya biashara ndani ya Chadema?
Kutumia chama, yes.
Biashara gani
Nimeshazungumza sana hata kwenye vikao vyangu kwamba Chadema imekuwa kama SACCOS. Ni mali ya mtu.
ambao na wewe ulikuwepo ndani yake kwa miaka 20 ukiwa
Odemba, nadhani haunielewi, nimesema nimekuwemo kwenye chama lakini nimekuwa mtu ambaye na challenge. Kwa mfano, nimezungumza kwenye chama maswali mengi ambayo nimewauliza kwamba Chadema Digital ni mali ya nani? Sijajibiwa mpaka leo. Na wanakimbia kimbia wajibu. Hela za Chadema Digital zinaenda kwa nani? Ni mali ya nani? Join the chain. Wakati huu ukiangalia tunakusanya hela za Join the Chain, kuna namba nyingine iliwekwa ya mtu binafsi. Hela baada ya kuingia kwenye chama zikawa zinaingia kwa mtu binafsi. Hayo ni mambo ambayo ni ovyo sana. Nimezungumza kwamba kwa nini kuwe na taasisi nyingine ndani ya chama. Kiongozi mkuu wa chama anakuwa na taasisi nyingine ambayo fedha zinaelekezwa kwake kama mwenyekiti na anatumia hiyo kupata michango ya kichama badala ya kwamba iende kwenye chama. Sijapata majibu. Matokeo yake msemaji Bwana Mrema anaishia kusema haya mambo sio mapya kwa sababu alishaongeaga hata Mrema nani hata Cecil. Kwani kama aliongea Cecil Mwambe maana yake ndio inaua ukweli. Watoke hadharani. Na ndio maana hata Mheshimiwa Lissu amesema hoja za Msigwa zijibiwe. Wazijibu.
Unahisi kwa nini?
Pesa za mashamba zaidi ya bilioni 3, 4, 5 ambazo walichanga wabunge, mashamba hewa ya kule Kilombero zijibiwe. Zilitolewaje kwenye akaunti? Na Lutembeka hapa naye hajajibu, walitoaje hizo pesa kwenye akaunti zikaenda kufanya kazi hiyo? Hayo matrekta tulinunuaje? Huwezi kusema eti kwa sababu ni mambo ya zamani. Yajibiwe. Jinai haina uzamani.
Unahisi kwa nini hoja zako hizo ambazo unasema na makamu mwenyekiti alisema ya kwamba zijibiwe, unahisi kwa nini hazijibiwi ama wameyapuuza ya kuwa hayana maana yoyote kiasi kwamba wao wazijibu?
Hawazijibu kwa sababu they are guilty. Hawana ujasiri. Mheshimiwa Mbowe hawezi kutoka hadharani akatuambia hapa mashamba yale ya aliyokuwa analima Kilombero, fedha alizitoa wapi, matrekta yalinunua wapi, na chama kilihusika vipi? Hana majibu hayo. Wala Mnyika hawezi kuja kujibu hapa kwa sababu hawana majibu. They will hide. They are hiding kwa sababu hawana majibu. Hawawezi kutoka hapa kutuambia Chadema Digital ni mali ya nani, kwa sababu Chadema Digital sio mali ya Chadema. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo
Ni mali ya nani?
nimekwambia ni kampuni moja iko Kenya ambayo mheshimiwa naye ni shareholder, mkuu wa chama.
Mheshimiwa nani? Nani?
Yupo mkuu wa chama anaeleweka.
Nani? Nani?
Humjui mwenyekiti wa chama cha Chadema?
Ndiye shareholder wa
Wa hiyo kampuni ya Chadema Digital.
Hivyo Chadema Digital sio ya Chadema.
Sio mali ya Chadema. Wanaweza kaja wakajibu hapa kama wana mali. Lissu amesema wana nyaraka, walete nyaraka hapa kuonyesha kama Chadema Digital ni mali ya Chadema. Waziweke hadharani, wanashindwa nini? Badala yake Mrema ndiye anazunguka zunguka huko anajaribu kudanganya. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwanza ukitaka kuhoji ni zaidi ya miaka 10 sasa hivi. Almost 10 years mwenyekiti wa chama huwezi kumuita kwenye kipindi kama hiki hapa. Hata umuulize mambo ya chama, maendeleo ya chama umuhoji, anakimbia. Sasa wewe unakuwa mwenyekiti kiongozi wa chama cha upinzani alafu unakimbia media. Ataita press, na kama juzi ameita na press, hata maswali hataki. Kwa sababu wewe kama ni kiongozi wa kambi ya upinzani au kiongozi wa upinzani unayetaka kuaminisha Watanzania kwamba wakufuate wewe, Tanzania iko kwenye fingertips. Unaposema serikali ya Chama cha Mapinduzi imekosea kujenga bwawa la Nyerere, unakuja kuambia Watanzania kwamba wewe hutaki bwawa la Nyerere, una mbadala, una ABCD. Unaposema hutaki SGR, wewe una mbadala, unazo vitu, lazima utakuja kwenye media. Huwezi kumuona Malema anakimbia media, huwezi kumuona Raila anakimbia media. Viongozi wa vyama vya upinzani duniani kote, media, kwa sababu wao wako madarakani, they must be accessible, reachable, easily accessible and easily reachable. Hamwezi kuwa na kiongozi ambaye hayuko madarakani Ni mgumu kupatikana atakapoingia madarakani.
Ulienda mbali zaidi na kusema kwamba kilichokushinda ni kuendelea kuwadanganya Watanzania kwamba CCM ni mbaya, ya kwamba huwezi tena kuendelea kuwadanganya Watanzania kwamba chama kizuri ni Chadema na Chama cha Mapinduzi ni wabaya. Swali langu la kwanza A, uzuri wa CCM umeanza kuonekana kwako kuanzia lini? Na B, na nina matumaini ya kwamba muda wote ulipokuwa Chadema uliwadanganya Watanzania na unapaswa kuwaomba radhi kwa sababu ya kuwadanganya kwa muda mrefu, kama ambavyo ulisema huwezi kuendelea kuwadanganya Watanzania kwamba CCM ni mbaya, hii hali CCM ni nzuri.
Naomba nisikize vizuri na Watanzania mnaonitazama mnisikize vizuri. Binadamu ni kiumbe anayebadilika. Binadamu ni kiumbe ambaye huwa anatoa maamuzi au anafanya judgment based on the information alizonazo. Kwa hiyo kuna wakati mtu unatoa maamuzi ambayo ni limited kutegemeana na taarifa ulizonazo. Taarifa zikiongezeka, maamuzi uliyofanya kutegemea taarifa ulizozipata miaka 5 iliyopita, unabadilisha position. Ni mjinga tu ambaye hawezi kubadilisha position. Na ndio maana tulivyokuwa darasa la kwanza tuliambiwa 1 kutoa 2 haiwezekani. Akili masomo yalivyopanda zaidi tukaambiwa kwamba 1 kutoa 2 inafanya nini? Inawezekana. Lakini kwenye ziara zangu nimetumia mfano wa Paulo. Paulo alikuwa ana ujinga kuhusu, alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa na ujinga kuhusu Yesu Kristo. Alikuwa anabeba upanga anaenda kuchinja watu kwa taarifa alizo nazo na falsafa aliyo nayo, anawaua wanaomwamini Yesu Kristo. Baadaye nuru ikamzukia. Ilipomzukia nuru, huyu Paulo akaanza kumtangaza Yesu Kristo. Na mimi nuru sasa imenizukia. Ingia na kumuunga mkono Mheshimiwa Samia. Ndani ya miaka 3 uchumi ambao ulikuwa unasuasua unaenda kwa 4%, sasa hivi ni 5.2%. Nchi ilikuwa haina utulivu. Mama Samia akaja na R4, akasema reconciliation, ustahimilivu. Na mtaalamu wa mambo ya uchumi, baba wa uchumi anaitwa Adam Smith, anasema utajiri wa mataifa uko kwenye amani, utawala wa sheria na kodi inayolipika. Haya mazingira yote Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu ameyaweka. Lakini la tatu, Tanzania ilikuwa kwenye ruba ya kimataifa, tulikuwa hatukubaliki kimataifa. Mheshimiwa Samia Suluhu ameifungua, akacheza na yeye filamu ya Royal Tour ambayo mimi nilikuwa nalaumiwa nilivyokuwa nimemuunga mkono. Watalii Tanzania walikuwa wanaingia 1,500,000. Mapato ya fedha za kigeni tulikuwa tunapata dola bilioni 2.5. Alivyoicheza Samia miaka 3 aliyoingia, watalii wamehama kutoka 1,500,000 kufika 1,800,000. Mapato yameongezeka kutoka dola 2,000, dola bilioni 2.5 tumefika dola bilioni 3.8. Uuzaji wa madini nchi za nje umefika dola bilioni 3. Mazao ya viwanda vya ndani kwa mara ya kwanza tumefikisha dola bilioni 1, haijawahi kutokea katika historia. Ruzuku ya mbolea ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu wakati anaingia tulikuwa tunatumia chini ya tani 300,000, sasa hivi imefika tani 600,000 kuwasaidia wananchi. Hii maana yake nini? Mwanzo tulikuwa tunasema Magufuli anafanya miradi mikubwa tu ya juu, ya chini haigusi. Mheshimiwa Samia anapiga juu na chini, anapiga kulia na kushoto, miradi mikubwa. Umeona umeme sasa wa bwawa la Nyerere tunafaidi nao. Sasa hivi kutoka Dar es Salaam hapa kwenda Morogoro, badala ya kutumia masaa 4 SGR tunatumia saa 1. Badala ya kutumia masaa 7, 8 mpaka 9 kwenda Dodoma, tunatumia masaa 4. Hii ni massive progressive. Ukienda kanda ya Ziwa, daraja la Busisi, meli kubwa ya MV Mwanza hapa kazi, hospitali ya rufaa ya Chato. Ukija hapa Dar es Salaam, ujenzi unaendelea kila mahali kwenye hii mwendo kasi. Ukienda Kigamboni kule maji yanatengenezwa. Sasa haya mambo Yamenifungua kuona kwamba tuna nchi ya kujenga, na unamuona mwelekeo Mheshimiwa Samia Suluhu nchi anaipeleka wapi.
Hayo yote ambayo unajaribu kueleza ya kwamba yamefanywa ndani ya taifa hili, barabara, miundombinu, reli, madaraja hayo kama ambavyo unaeleza. Ni nani anayepaswa kupongezwa katika hili? Ni je, Watanzania ambao wanatoa kodi zao na zinafanya shughuli hiyo, ama apongezwe Rais Samia kama ambavyo unajaribu kueleza?
Nina mwalimu wangu wa uongozi anaitwa John Maxwell. Anasema kila kitu kinasimama au kuanguka based on leadership. Kwa hiyo Rais Samia lazima apongezwe kwa sababu yeye ndio kiongozi.
Wananchi wasipongezwe.
Anatuongoza. Sisemi wananchi wasipongezwe. Wananchi wanatimiza, kila mtu ana majukumu yake. Lakini ukiwa na baba dhaifu, tegemea familia dhaifu. Ukiwa na baba strong, tegemea familia strong. Madam Samia ameonyesha strength katika kuliongoza taifa kiuchumi, na sayansi ya uchumi, uchumi wa siasa ni kuondoa umaskini. Kwa hiyo lengo, haya mambo yote ninayoyasema yana maana kubwa kuondoa umaskini. Kwa hiyo pongezi lazima pewe kiongozi ambaye anaongoza nchi. Na ndio
Lakini sio wananchi ambao wanachangia fedha hizo.
maana nchi ikileta tatizo, kukitokea shida, anayelaumiwa ni kiongozi. Hawezi kumtafuta mwananchi huko barabarani moja moja, watamuona wapi? Anaongozwa, kiongozi ndiye anayelaumiwa na kupongezwa.
Hivyo wananchi hawana maana yoyote.
Ulipokuwa unaiona kanda ya Nyasa inasonga mbele ni kwa sababu kiongozi alikuwa anafanya kazi vizuri. Na ukiona Tanzania inang'ara ni kwa sababu Madam Samia anafanya kazi vizuri.
Hivyo wananchi wa Tanzania wana maana yoyote katika ukuaji wa maendeleo ndani ya taifa lao?
Wana maana kubwa sana kwa sababu ndio walipa kodi, wanashiriki kwenye shughuli za kimaendeleo, na Mama Samia anawapenda sana wananchi kwa sababu anawajali, na ndio maana huduma za afya zinaenda, hizi barabara, miundombinu anawajali, huduma ya mama na mtoto, Mama Samia anawajali wananchi.
Kati ya wananchi na rais wa nchi, nani anapaswa kushukuriwa kwanza kwenye maendeleo ya taifa?
Hilo swali lako ni sawa na kusema kuku na yai nani alianza.
Nani wa kupongezwa kwanza kwenye ukuaji wa maendeleo?
Swala sio kupongezwa, swala ni kwamba kila mtu awajibike kwenye eneo lake. Wananchi wana sehemu yao na Mheshimiwa Rais ana sehemu yake. Yes.
Ulieleza kutofurahishwa na uongozi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa zamani na rais wa zamani hayati Comrade John Joseph Pombe Magufuli, wakati huo Samia Suluhu Hassan akiwa ni makamu wake. Ulieleza ya kuwa haukufurahishwa na uongozi wake. Wakati huo Rais Samia alikuwa ni makamu wa John Pombe Joseph Magufuli. Kivyo vyote vile, yale ambayo hayakukufurahisha kwenye uongozi wa hayati John Magufuli, Rais Samia naye alikuwa ni sehemu yake. Unasemaje?
Nilikuwa kipofu, sasa naona, naiunga serikali mkono, ndio maana nimeingia Chama cha Mapinduzi. Tumia tule mfano ule wa Biblia kwamba ni nani aliyekuponya? Jua tu nilikuwa kipofu, ninajua kwamba sasa tuna nchi ya kuijenga. Hizi bla bla za kusubiri matukio, event ndogo ndogo hizi za kutaka umaarufu mdogo mdogo, mimi we have a country to build. Kwa hiyo sasa hivi nashughulika na nchi kuijenga. Mheshimiwa Magufuli aliongoza nchi kwa sehemu yake. Mungu amlaze mahali pema peponi. Era yake imeenda, tunadili sasa na Mama Samia Suluhu.
Yale yaliyokukwaza kwenye uongozi wa hayati John Magufuli, Rais Samia akiwa ni msaidizi wake namba moja na wa karibu, hayapo kwa sasa.
Siwezi sioni umaana wa kuzungumza masuala ya marehemu hayati Magufuli na sasa hivi tunamzungumzia Samia Suluhu Hassan miaka mitatu baada ya kuchukua madaraka.
Hilo linakuja kwa sababu kama yule haukufurahishwa na uongozi wake, na huyu alikuwa ni sehemu ya uongozi wake. Ni yapi sasa
Bahati mbaya sasa yule hawezi kuja kusema hapa.
yaliyobadilika ambayo unayaona kwa sasa, ambayo kwa wakati wa Magufuli hayakufanywa?
Yaliyobadilika ni mengi. Yaliyobadilika ni mengi.
Kama
Nimezungumza Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia madarakani, Watanzania walitegemea mambo haya matatu. La kwanza, je, uchumi utaendelea kukua? Nimesema uchumi ameubadilisha.
Rais Magufuli hakukuza uchumi.
Tulikuwa na 4%. Yaani ukimjaji Samia Suluhu Hassan na Samia miaka mitatu tumepanda kutoka 4% mpaka 5.2%. Nimezungumza kulikuwa na mkwamo wa mahusiano, maridhiano. Rais Samia Suluhu Hassan akaja na R 4 ambazo nimezungumza kwamba hata mtaalamu wa kiuchumi nimemwita Adam Smith Huyu mtu aliishi miaka 250 na ngapi, ni Mscottish. Amezungumza utajiri katika nchi unategemea na mambo matatu: amani, utawala wa sheria na kodi inayolipika. Haya mambo Samia Suluhu anayafanya na ndio maana namuunga mkono. Nimezungumza la tatu kuhusu kuifungua Tanzania kimataifa, anayafanya haya mambo hayakuwepo hapo nyuma. Ndio maana ninamuunga mkono na nimependezwa sana, na hii imenifumbua macho kwamba nguvu zangu, weledi wangu, uelewa wangu, kwa nini nisichangie mahali ambapo kuna mahali tunakwenda?
Kwa hiyo
Kwa sababu chama nilichotoka hakina mwelekeo, kimepoteza dira, hakina demokrasia, hakina haki. Ukiwaangalia hata viongozi, hata nyuso zao hazina nuru, kwa sababu wanaongea mambo ambayo wanaona hata wao wenyewe kwamba wanawadanganya wananchi. Kwa mfano mwenyekiti wa chama anasema eti atachukua nchi. Anachukuaje nchi? Watu wote wanaomzunguka wenye akili anagombana nao.
Wakati wa hayati John Pombe Joseph Magufuli mlilalamika ya kwamba hali ya siasa iliminywa katika taifa hili, lakini vile vile watu walikuwa wakipotea na wengine wakiokotwa, miili ya watu yakiokotwa katika fukwe mbalimbali za bahari. Hasa kwa wakati huu pia vile vile wa Rais Samia kumekuwepo na matukio ya watu kutekwa, watu kupotea na kutojulikana walipo. Hili linakukera kwenye uongozi wa Rais Samia?
Sikubaliani na uhalifu wowote, uwe wa kuiba kura, uwe wa kutumia akaunti ya Twitter ambayo sio yako, uwe wa kuteka, uwe wa kuiba, sikubaliani nao. Kwa hiyo uhalifu wa aina yote sikubaliani nao, na wala sio kacha ya Watanzania. Lakini ikumbuke tu kwamba mimi sio msemaji wa serikali na wala mimi sio msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo masuala ambayo yana of course masuala ya uhalifu kama yapo, yanatekwa watu, wanaumizwa, wanapigwa, sikubaliani nayo.
Lakini hili swala linakukera ndani ya uongozi, yanakukera ndani ya uongozi wa Rais Samia.
Siwezi kusema yananikera mimi kama mimi, lakini siwezi kuthibitisha kwamba Rais Samia anahusika. Japokuwa vyombo vinavyohusika vina wajibu wa kutoka hadharani na kuambia Watanzania what is happening kama haya mambo yapo. Mimi kama Mtanzania sifurahishwi kama kweli wapo watu wanaotekwa.
Na kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tafadhali.
Ndio. Kama Mtanzania, cha kwanza mimi ni Mtanzania who happened to be a member of CCM. Cha kwanza kama Mtanzania na cha pili kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, sifurahishwi na aina yoyote ya uhalifu. Lakini siko hapa kwenye position ya kumtwisha mtu yoyote kwamba yeye ndiye anahusika na uhalifu.
Sasa nani ambaye ana wajibu sasa wa kuhakikisha kwamba taifa hili?
Mwenye wajibu kwa mujibu wa sheria yetu ni vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu kwa mujibu wa sheria vyombo vya ulinzi na usalama vina wajibu wa kulinda raia na mali zake. Kwa hiyo jeshi la polisi linao wajibu wa kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari na kuna msemaji wa vyombo hivyo.
Kwenye kupotea na kutekwa kwa watu, nani alaumiwe? Lawama ziende kwa nani ambaye ana wajibu wa kuhakikisha kwamba Watanzania?
Nachelea kujibu moja kwa moja swali hilo kwa sababu sina uhakika kwamba watu wametekwa au wamekufa au sina taarifa zozote. Mimi binafsi sina taarifa. I don't know where they are.
Kwa hiyo unaongelea nini sasa?
Yaani nasema nimeongea kwa ujumla, lakini mimi sina uhakika nani ametekwa na amemteka nani. Siwezi nikasimama hadharani kusema huyu katekwa na nani. Sijui. Lakini mimi kama Msigwa, kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, sikubaliani na si jambo la ustaarabu wa uhalifu wa aina yoyote, regardless nani anaofanya.
Ulisema hauwezi kuuza utu wako kwa vipande 30 vya fedha au cheo, na kamwe huwezi ukafanya hivyo. Ni dhahiri sasa ya kwamba umekubali kuuza utu wako kwa vipande 30 vya fedha au cheo, kama
Nimeuzaje sasa? Sasa nimeuzaje?
ambavyo watu wanavyosema
Sasa nimeuzaje? Nimeuza wapi utu wangu?
ya kwamba umenunuliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
How?
Ndio tueleze sasa.
Sasa huyo anayesema kwamba mimi nimeuza, niambie nimeuza kwa shilingi ngapi na nimemuuzia nani?
Na mimi nilitamani kufahamu hilo.
Kwa sababu cha kwanza watu wanapaswa wajue nchi hii ni nchi ya kidemokrasia ya mfumo wa vyama vingi, na moja ya ku-exercise democracy ni mtu kuhamia chama anachokitaka. Kuna watu wamehama kutoka CCM kwenda upinzani, sijui nao wao waliuza kwa vipande gani, na kuna watu kama sisi tumehama kutoka upinzani kwenda CCM. Alafu haya mambo unapozungumza lazima yaweke katika muktadha. Kwa mfano, Watu wanasema ulisema ukihama Chadema tuchome nyumba yako. Ni kweli nilisema hayo maneno, lakini hayo maneno hawaweki katika muktadha. Nilisema wakati ule watu wanaacha udiwani, wanaacha ubunge, ndio nilikataa. Na nilirudia hata kumnukuu Lissu. Watu wanaposema kwamba huwezi kuhama Chadema, ni ujinga kuuliza swali kama hilo. Siwezi kuhama Chadema vipi? Nategemeana.
Lakini ulitamka mwenyewe, haukutamkiwa mchungaji.
Ndio nasema, nisikilize vizuri Odemba. Weka katika muktadha. Yaani kwa mfano, huwezi kusema mkono huu siwezi kuutoa, utakaa tu, kama kuna moto si nitautoa. Sasa haya mambo niliyazungumza wakati ule watu wanaachia udiwani, wanaachia ubunge. Na kweli mimi ubunge wangu niliumaliza miaka yote 10. Kwa hiyo mimi ni mchezaji.
Kwa hiyo ile kauli ilikuwa wakati ule ukiwa mbunge,
Nilisema kwamba sitahama. Sasa nakuja kwenye hiyo ya kusema huwezi kuuza utu wako. Utu wangu mimi nilikuwa nasema siku natoka gerezani. Nilikuwa natoka gerezani, nimeletewa magari ya Ikulu niende Ikulu, ndio mimi niligoma.
ulipoenda Ikulu.
Lakini hiyo sio ilikuwa ni kauli ya kwamba chochote kikitokea siwezi kuondoka. Na la pili, na sio ibadilishi.
Kwa hiyo hiyo unaibadilisha sasa hivi,
Na la pili, kwa haimaanishi kwamba mimi kuendea CCM maana yake nimenunuliwa. Hiyo ni tusi la hali ya juu sana. Kwa sababu kama ni fursa za kununuliwa zilikuwepo kubwa zaidi. Mimi sijanunuliwa, nimehama baada ya chama cha Chadema kupoteza misingi. Uongozi wa Chadema hauna misingi hiyo. Na ndio maana unamuona hata Tundu Lissu hapa anasema kuna rushwa ndani ya chama. Chama cha Chadema kimepoteza misingi ya haki, misingi ya demokrasia, misingi ya kutunza mali ya umma. Tuna kiwanja hapo, kulikuwa na kiwanja kikubwa tukiko hapo Kibaha hapo. Hiki kiwanja kuna watu wachache tu wanajisombea mchanga wako, ndio chawa wa mwenyekiti, wanasomba michanga huko wanauza. Hayo mambo hayazungumzwi. Yako mengi ndani ya chama. Haya mambo kamekuwa kasako sika tumehama kwa ajili ya, lakini mtu hii ni mahasimu wangu wanajaribu kuni, mimi I'm not a stock on the shelf. Mimi sio bidhaa niko dukani nauzwa. Nauzwaje? Mimi sijatumiwa vipande 30 vya fedha. Mimi nimehama mwenyewe.
na bado unaamini ya kwamba huwezi kuuza utu wako kwa vipande 30 vya fedha au cheo.
Siwezi kuuza utu wangu. I'm valuable and precious. I'm not for sale. Siwezi kuuza utu wangu. Mimi ni mtu ambaye nikijua kweli naisimamia kweli. Na ninakuwa kama yule Paulo alivyoijua kweli ya Kristo, alipambana kweli kweli, kama ambavyo sasa nimeona uongo wa Chadema, nimeona utapeli wa uongozi. Siwezi, haiwezekani kosa linalofanywa na CCM watu walishangilie, alafu kosa hilo likifanywa na mtu wa Chadema utasikia Msigwa sasa Chadema usingekuwa unaisema vizuri, useme sirini. Nikamwambia I'm not that type. Kama tuliwakosoa CCM kwa rushwa, rushwa haina rangi. Anayepokea rushwa awe wa Chadema, awe wa kanisani, awe wa CCM, anakemewa hivyo hivyo.
Kuna watu wanasema ya kwamba sasa umekuwa ni chawa wa Chama cha Mapinduzi na chawa wa Rais Samia. Ni kweli
Au ni mahasimu wangu ambao wameamua kuona nipa kila aina ya majina.
ambao
Na expect, nilitegemea hiki kitu kitakuwepo.
kwamba
Watu watasema, watu wataniita chawa, wataita msaliti, wataita nimekula rushwa, lakini hivyo ni vitu kwangu huwa vinisumbui kabisa. Nina ngozi ngumu ya kisiasa.
na wewe ni mpambe, sio mpambe wa Samia, na chawa sio chawa.
Nachoweza kusema mimi sio mpambe. Mimi ni kada, mimi naamini Mheshimiwa Samia Suluhu hatengenezi chawa. Yeye kama mwenyekiti anatengeneza makada. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi na ninakuja na facts. Kwenye mikutano yangu kama umenisikiza, nina facts. Chawa hawana facts. Chawa wana upambe. Mimi nina facts. Nimekueleza mambo ambayo anayafanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhusu uchumi, kuhusu michezo, kuhusu mahusiano ya kimataifa. Hizi facts kama mimi ni chawa, wajitokeze Chadema au mtu yoyote azipinge kama hizi facts ninazoziweka mezani ni za uongo. Mimi ni mtu naye reason. Sisimami tu kusema vitu ambavyo havipo, ninakuja na takwimu.
Wakati ukiwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ulipigania sana upatikanaji wa katiba mpya ndani ya taifa hili. Kwa mara kadhaa Chama cha Mapinduzi awali walisema ya kuwa katiba mpya sio kipaumbele cha chama chao, na walienda mbali zaidi wakisema kwamba wakunadi kwenye ilani ya chama chao cha uchaguzi ya kuwa wataleta katiba mpya. Alianza mtangulizi, akaja hata Rais Samia, na mpango huo wa kupatikana kwa katiba mpya kwa sasa ni ndogo sana. Je, bado unaamini ya kuwa taifa hili linahitaji kuwa na katiba mpya?
Naamini kabisa hata Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba tunahitaji kuwa na katiba mpya.
Na unahisi ya kwamba kutopatikana kwa katiba mpya inachangizwa na Chama cha Mapinduzi?
Mimi nadhani kutopatikana kwa katiba mpya kunachangizwa na vyama kama Chadema, kwa sababu wao wenyewe wanataka katiba mpya, wao wanashindwa kuishi kwenye katiba.
Ndio,
Kwa hiyo wale wanaopiga kelele, waliotangulia kudai katiba mpya, watu kama kina Freeman Mbowe hawana sifa za kudai katiba mpya, kwa sababu hiyo ya kwao hawaitekelezi. Kwa hiyo watu waliotangulia wajitokeze watu safi wanaoishi katika hayo wanayoyasema, wananchi watawaelewa. Ndio maana wanaimba wimbo ambao wananchi hawaelewi, kwa sababu hawaonyeshi. Hauwezi kuwa mwenyekiti mwenyewe peke yako miaka zaidi ya 20. Unang'ang'ania vitu vyote mwenyewe. Unasema demokrasia, wewe mwenyewe huna demokrasia. Unakosa uhalali wa kuikosoa serikali yako madarakani. Katiba mpya inahitajika, lakini waliobeba hicho kitu kukitaka wapatikane watu wengine walio bora. Na ndio maana hata Yesu kwenye Biblia anatumia mifano ya Yesu Kristo. Ningejua ya kwenye Korani ningeinukuu. Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtauona ufalme wa mbinguni. Ili uingie mbinguni lazima haki yako izidi ya Mafarisayo. Na hawa wanaodai katiba mpya, wao usafi wao lazima uwe mkubwa kuliko wa CCM.
Hivyo upatikanaji wa katiba mpya kwa sasa unavyosema inakwamishwa na Chadema na sio CCM tena kama ulivyosema awali, Mchungaji Peter,
Inakamishwa na baadhi ya watu wa Chadema ambao hawako safi.
na sio CCM kama ulivyosema.
Yaani watu walio safi wangetangulia mbele kuonyesha usafi wao, wangewa attract watu wengi wawaunge mkono.
Uko tayari sasa kwenda kuiambia chama chako ya kwamba Watanzania wanahitaji katiba mpya?
Nimeshasema Chama cha Mapinduzi na chenyewe kinaunga mkono katiba mpya, hakipingi. Sasa nitawaambia nini kitu ambacho kiko tayari?
Kwa nini sasa?
Na mchakato wa katiba mpya actually ulianzishwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sio jambo jipya kwa Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo wakati ulipokuwa unasema ya kwamba Chama cha Mapinduzi wanakwamisha upatikanaji wa katiba mpya wakati ukiwa Chadema, au kujua ya kwamba mchakato huo ulianzishwa,
Kaka, si nimesema sasa hivi kwamba nuru imeniangazia? Au nianze kurudia tena?
kwamba kwa wakati ule ulikuwa mjinga,
Nuru imeniangazia yale mambo ambayo knowledge ambayo nilikuwa sina wakati ule.
kwa wakati ule ulikuwa mjinga, ulipokuwa Chadema ulikuwa ni mjinga, Mchungaji Peter Msigwa.
Yes. Kwa kipindi nilikuwa sina ufahamu, nimeongezewa kupata ufahamu, nimegundua kwamba napigania vitu ambavyo havipo, nadanganywa.
Na hivyo
Kwa hiyo hata wewe kuna level ulikuwa mjinga, ndio maana ulikuwa unasema moja kutoa mbili haiwezekani. Baadaye ujinga ukaondoka, ukaelewa kwamba kuna moja kutoa mbili inawezekana. Kwa hiyo kila mtu katika maisha ni mtu mjinga tu ambaye ni mpumbavu tu ambaye hawezi kubadilika. You make decision. Nirudie tena kwa msisitizo. We make decision based on what we know. Na vile ambavyo tunavyovijua, sio hivyo tu tunavyopaswa kuvijua. Kwa hiyo kuna wakati unatoa maamuzi ya sasa kulingana na knowledge information ulizonazo, ukipata knowledge zingine. Na ndio maana kuna watu wengine, bwana samahani, nilikuhukumu kwa makosa, nilikuwa sijui. It does happen in politics, kwenye uchumi, kwenye maisha ya kawaida vitu vinatokea.
Hivyo unajuta kuwa mjinga kwa miaka yote hiyo ndani ya Chadema.
Sijuti, sijuti, nilipata experience. Nimepata experience, maana saizi hapa nimesimama na wafundisha wengine kwamba haya naye yaona na wenyewe wajifunze, wayaone.
Na
Kwa hiyo hii Mungu amenipitisha humo ili niwe chombo cha kuwafundisha watu wengine. Chadema sio kanisa wala msikiti. Chadema inaongozwa na watu kama ambavyo system inaongozwa na watu, ACT inaongozwa na watu. Ndani ya vyama hivi kuna watu wema na wazuri. Watu wasione kwamba vyama vya upinzani ni malaika.
kati yako na Chadema nani amepoteza?
Hapana. Nadhani Chadema wamenipoteza mimi.
Na unahisi ya kwamba bila wewe Chadema haiwezi kaa?
No, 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 no. Nobody is indispensable. Hakuna mtu ambaye habadilishiki. Lakini unapokuwa na timu huwezi, kiongozi mzuri anapimwa na timu iliyo msurround. Sasa ukiangalia Chadema iliyobaki pale, amebaki Lissu na Heche.
Au tu ndio wenye akili Chadema?
Na Lissu naye anasema chama kinarushwa. Lissu anasema hoja za Msigwa zijibiwe. Angekuwa haoni kama nina hoja angesema huyu Msigwa anapiga kelele. Heche naye anasema hoja za Msigwa zijibiwe. Kama zingekuwa hao ni watu prominent ndani ya chama. Na mimi kwenye chama sio kwamba nimekuwepo juzi. I know a lot ndani ya chama. Wakina Mnyika katibu mkuu anamaliza miaka 5 toka ametolewa katibu mkuu, hajafanya ziara hata moja kwenye jimbo lolote nchini zaidi ya kualikwa. Hicho chama mtakijengaje? Kwa hiyo kiongozi anapimwa na watu wanaomsurround, na kiongozi dhaifu anapendwa kuzungukwa na watu wanaosema yes, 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 yes. And this is what is happening. Actually Chadema sasa iko kwenye downfall, inateremka kwa sababu kiongozi aliyopo hataki challenge, Hataki kuzungukwa na watu wanaoweza kumwambia this is no. Na chama kikifika mahali ambapo kiongozi hawezi kuambiwa hiyo njia hatuendi tena kwenye vikao, chama hakiwezi kuwa.
Hivyo ndani ya Chadema wewe, watu ambao unaona kwa sasa kwamba wako sawa ni John Heche na Tundu Lissu kama ambavyo umewataja.
Ndio.
Wengine wote
Wengine wote ni chawa wa mwenyekiti.
Katika kitabu cha Mungu, kitabu cha Zaburi 137 mstari wa 4 sema, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Utaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
Mimi siko mgeni, mimi niko Tanzania, mimi Tanzania.
Swali langu la kwanza. Je, wimbo wa CCM ukiwa mgeni kwako unaimbika?
Nadhani umeniona mimi nauimba vizuri sana. Toka nimeingia nimepata heshima ya kusafiri maeneo mengi na katibu mkuu wa chama, na uimba vizuri sana kwa sababu nuru imenizukia.
Na inaimbika kwako vizuri.
Kwangu mimi inaimbika Vizuri.
Udhaifu gani kuu ambayo unaiona kwa vyama vya upinzani hususan chama chako cha zamani ulichotoka, Mchungaji Msigwa, chama kilichokupa ubunge kwa miaka 10?
Huwezi kusema chama kilinipa ubunge, nilikuwa na tiketi ya chama, lakini wananchi ndio walinipa ubunge. Kwa sababu kama chama kilikuwa kinampa ubunge mtu, wangeshinda kila mahali.
Lakini kama si chama kukupitisha, usingegombea ubunge, Mchungaji Peter.
Sawa, lakini sio chama kilinipa ubunge, wananchi ndio walinipa ubunge. Chama ni platform. Na ndio maana watu wengine wako wabunge hawajapitia Chadema, wengine wamepitia ACT, wengine wamepitia NCCR. Kwa hiyo ieleweke kwamba ubunge nilipewa na wananchi kupitia Chadema.
Udhaifu gani kuu inayowaua vyama vya upinzani?
Leadership. Viongozi wengi wa vyama vya upinzani wamegeuza vyama vya upinzani ni miradi yao na wamekuwa wabinafsi, na hii imepelekea kuwa abuse imani walionayo kwa wananchi. Wamekuwa wabinafsi, hawaambiliki, wababe. Kwa hiyo kwa mtazamo wa vyama vya upinzani vinavyoendeshwa kwa sasa, ni ndoto sana kuja kushika madaraka.
Peter Msigwa, wewe pamoja na familia yako tuliona mara kadhaa mkisimama kwenye majukwaa mbalimbali, na Mungu amekupa vijana ambao vile vile tuliwashuhudia wakikuombea kura hadharani, watu wengi wakawaona kama role model wao. Je, unahisi ya kwamba huku ulikokuja imani ile ya Watanzania waliokuwa nayo na wewe kipindi huko Chadema wataendelea nao?
Kwa hiyo Demba, unachotaka kusema kwamba watu kwa sababu walikuona wewe ni kipofu endeleage kuwa kipofu tu kwa sababu watu walikuona. Nimesema watu wana change. Na kama mtu uliniona mimi ni role model, kwa sababu mimi ni mtu nayesimamia principle. Na kuna watu wengine wanipigia simu wanasema, Msigwa, unajua mimi nilikuwa mfuasi wako sana, umenikwaza. Namwambia vizuri, tafuta mtu mwingine wa kumfuata. Sitaki kuwa na wafuasi feki na sitaki kuwa na wafuasi ambao niwe na wadanganya. Kwa hiyo wale ambao wananifuata wananisikiliza wataniamini hayo ninayoyasema. Kama waliniamini wakati ule niliyoyaona na nimeona. Kwa hiyo watu wanataka kwamba hata kama naliona shimo kwa sababu tu wanifuata niwaelekeze kwenye shimo. I'm not that type. Ninachoweza kusema hii ndio demokrasia, ndio dhana nzima ya demokrasia. Kwamba ninayo haki ya ku exercise demokrasia, lakini nikipata knowledge zaidi ninaweza kuchange position.
Matarajio yako ni yapi ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Kukijenga Chama cha Mapinduzi, watu wajue falsafa ya Chama cha Mapinduzi, itikadi na mrengo wa chama, lakini kikubwa zaidi ni kuijenga chama.
Unahisi kuna namna yoyote ile Chama cha Mapinduzi imewahi kuwakosea Watanzania? Lakini Wewe tu kama mwanachama unahisi ya kwamba kuna wakati wowote CCM iliwakosea Watanzania?
siwezi kukisemea Chama cha Mapinduzi. Hilo naomba jibu msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Mimi sio msemaji.
Lakini ukikaa unahisi kuna mahala ilienda vibaya?
Odemba, hilo siwezi kusema, sio msemaji wa Chama cha Mapinduzi.
Na ukitazama huenda watawakosea Watanzania kwa siku zijazo.
Sijui. Tutajenga daraja tunapofika kwenye mto.
Lakini kwa sasa hivi
mimi naona Chama cha Mapinduzi kwa sasa kinawatendea Watanzania yaliyo mema, kinatimiza majukumu yake. Kunaweza kukawa na mapungufu ambayo with time yanaenda kuwa yanaendelea
Mapungufu yapi hayo unayoyaona ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Mapungufu ya utendaji. Watumishi wengine serikalini, kwa mfano kuna wakurugenzi hawawatendei haki wananchi, huduma hazipatikani kwa wakati, kunaweza kuwa na urasimu. Hivyo ni vitu ambavyo Taratibu taratibu vinaendelea kuondolewa.
Wakurugenzi hawa wameteuliwa na mwenyekiti wa chama chako ambaye ni rais wa Tanzania. Kwa hiyo makosa hayo
Nimetoa mfano, unaweza kumpata hakimu mbaya, haimaanishi kwamba Chama cha Mapinduzi ni kibaya. Unaweza kumpata mkurugenzi mbaya, haimaanishi kwamba Chama cha Mapinduzi kibaya. Unaweza kumpata askari mbaya, haimaanishi kwamba Chama cha Mapinduzi ni kibaya. Unaweza kumpata shehe mbaya, haimaanishi Uislamu ni mbaya. Unaweza kumpata mchungaji mbaya, haimaanishi kwamba Ukristo ni mbaya.
Hivyo haimaanishi kwamba Chadema yote ni mbaya.
Nimesema mara nyingi, nimesema tatizo la Chadema ni Freeman Mbowe.
Lakini ukimtoa Freeman Mbowe, Chadema ni chama kizuri.
Ukisoma sera zake na katiba yake iko vizuri sana, lakini mwenye tatizo kubwa ni Freeman Mbowe, nimesema. Na sio mimi tu nimesema.
Hivyo Mbowe akitoka Chadema ama akiacha nafasi ya kuwa mwenyekiti, utarudi Chadema?
Hiyo sijasema nitarudi. Nimeshaachana Chadema. Na ninawatakia Chadema ili walete mabadiliko ndani ya chama. Ili Chadema isonge mbele. Huyu bwana huyu akiondoka pale kutakuwa na mabadiliko makubwa sana.
Kuna namna yoyote ile unaweza ukawashukuru Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa muda wote ambao umefanya nao kazi, umekuwa nao na walikupitisha kuwa mgombea ubunge Iringa mjini kwa awamu mbili, lakini vile vile kuwa mwenyekiti wa chama hicho kwa miaka 7. Mchungaji
Ukisema hivyo Demba unanikosea. Ilikuwa ni win-win situation. Mimi nilihitaji Chadema na Chadema walinihitaji. Kwa hiyo isionekane kwamba mimi ndio mnufaika tu wa Chadema. Na Chadema nao wamenufaika kutoka kwangu. Na ndio maana mwaka 2006 Mheshimiwa Mbowe alinifuata kwa sababu aliona potential niliyokuwa nayo. Angefuata mtu mwingine yoyote. Mwaka 2005 niligombea kupitia TLP. Mgombea wa Chadema alikuwa anaitwa marehemu Mashaka Tagalile. Alipata kura 2000. Mimi nilipata kura 8,000. Nilivyoingia mwaka 2010 TLP ilishindwa kuweka mgombea. Mimi nikapata kura 18,000 nikawa mshindi. Kwa hiyo nilipandisha kura za Chadema kutoka kura 2000 mpaka zikafika 18 ambazo hazikuwepo. Mwaka 2015 mimi nilipata kura 43,000. Nilimshinda marehemu Magufuli, nilimshinda marehemu Lowassa kwenye jimbo langu la Iringa. Mimi nilikuwa na kura zaidi ya Magufuli, zaidi ya Lowassa. Kwa hiyo watu wasiwe na dhana kwamba mimi si add value ndani ya Chadema. Na siwezi kusema Chadema haikuadd value kwangu. Amini, nimetumia platform ya Chadema, nimejifunza mambo mengi, nimemingo na wenyewe wananishukuru mimi. Mimi nimeifanya, Nawashukuru.
wewe unawashukuru.
Kuna tumekutana na watu wengi sana. Imenifanya nifanye kazi na wengine. Siwezi kusema kwenye Chadema sijajifunza kitu chochote. Lakini na Chadema hawezi kusema mimi ni kati ya alizungumza Mheshimiwa Lissu hapa. Anajua utendaji wangu. Ni kati ya wabunge waliofanya kazi kubwa sana. Ni kati ya wabunge ambaye nimezunguka nchi hii sana kwa kutumia gari yangu, kutumia hela zangu, kukijenga chama. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao tuliokuwa tunamzunguka Mbowe, tukawa tunamjengea Mbowe image nzuri. Ndio chama Mbowe akawa anaaminika. Imagine Mbowe anazungukwa na Lissu, anazungukwa na Lema, anazungukwa na Heche, anazungukwa na Wenje, anazungukwa na Kitila. Tulimjengea image kwamba huyu kiongozi, kwamba na viongozi hiyo huwezi kuondoa. Kwa hiyo mtu akiniambia kwamba mimi eti Chadema sijui imenitoa, mimi Chadema sikuwa jalalani mimi. Mimi nimetoka nikiwa ni Chadema walinifuata kama mchezaji wa TLP.
Au kuwafuata?
No, sikuwafuata, mimi walinifuata mimi. Mheshimiwa Mbowe alinifuata. Na nilivyoenda Chadema ni add value. Na ndio dhana yangu kwamba nataka popote ninapokuwepo ni add value. Na nasema haya sio kwa kiburi, nasema kwa unyenyekevu, kwa sababu kuna watu wengi wanatukana mitandaoni kana kwamba mimi nilikuwa nobody. No, no, no.
Lissu anasema ya kwamba kati ya watu wote ambao wametoka Chadema ni mchungaji Peter Simon Msigwa ndiye amemshambulia sana mwenyekiti Freeman Mbowe kuliko watu wote ambao walihama Chadema. Ni sahihi?
Mimi nakumbuka alisema kwamba kati ya watu walioumia waliotoka
alisema ameumia wewe kutoka na imemuumiza kwa sababu umefanya kazi vizuri sana, na hata ulipokuwa unatoka mlikuwa umetoka nyumbani kwao Singida kufanya naye kampeni.
Ndio, hiyo ndio nakumbuka.
Lakini akilienda mbali zaidi akasema kati ya wote waliotoka ni mchungaji Peter Simon Msigwa ndiye amemshambulia Freeman Aikaeli Mbowe kuliko wanachama wote ambao wamewahi kukiama Chadema. Hili linakuumiza?
Haliniumizi. Sikumbuka kama alisema, lakini kama alisema mimi haliniumizi na namshambulia kwa sababu he took advantage of us. Yaani unajua mtu unapomheshimu, unapomwona ni kiongozi alafu ana take advantage, anafanya vitu ambavyo havipo, lazima unakuwa unashambulia, unaona huyu mtu alituchukulia wenzake poa, anatuona kama hatuna maana. Kwa kifupi mimi labda hayo niache, nitazungumza wakati mwingine.
Tafadhali sema hiyo tafadhali.
Tutazungumza wakati mwingine.
Ninakusihi tafadhali. Ninakusihi tafadhali. Tafadhali.
Moja ya jambo ambalo liliniumiza sana kuhusu Freeman alivyotoka gerezani, alivyokuwa gerezani, sita disclose hayo ni ambayo nitaka kumwambia. Alipotoka gerezani nilikuwa mtu wa kwanza kumtafuta kwamba nataka nionane na wewe. Kuna mambo ulivyokuwa gerezani nimeyasikia ambayo mimi yananiumiza kama kijana wako na kama wewe kiongozi wangu. Nilifanya jitihada zote za kutaka kuonana naye mpaka kuendesha gari yangu niende Hai, hakunipa hiyo nafasi. Hiyo kitu kiliniumiza sana. Kwa sababu alipokuwa gerezani sisi ndio tulikuwa tunahamasisha watu kusafiri mikoa yote kwenda kumuona. Na hiyo attempt ya kutaka kumuona Lema anaijua, Lissu anaijua, Heche anaijua, Sugu anaijua, Wenje anaijua. Na wote nao walijaribu kumwambia kwamba Msigwa anataka kuonana na wewe. Hiyo nafasi sikuipata.
Na ulitaka kumwambia nini?
Hiyo naomba niishie hapo.
Manake umesema ya kwamba kuna watu, kuna vitu wakati akiwa gerezani ulikuwa unavisikia na vilikuwa
Yes. Nilivipata. Tena vingine nilivipata kutoka kwa ndugu zake.
na ilikuwa inakuuma
Hivyo naomba niviseme na sitavisema over my dead body, sitavisema kwa sasa.
Ukasema ukatamani kwenda kuonana naye.
Nimetafuta sana, amekuja Iringa kwanza, siku ametoka, tumekuja kwenye kikao tukajaribu kuongea naye, muda haukupatikana. Nimefanya kila jitihada. Hao niliowatajia wote wanajua, lakini haikuwezekana.
Ulitaka kumwambia nini mchungaji Peter Msigwa?
Odemba nimesema over my dead body, siwezi kuvizungumza hivyo.
Tafadhali. Tafadhali. Ulitaka kumweleza nini mwenyekiti? Huenda
Siwezi kuvizungumza.
sasa hautokuwa na amani ya moyo kama ambavyo ulikuwa unasema kwamba unapenda kuwa na amani ya moyo.
Nina amani ya moyo, ndio maana nina amani ya moyo sivizungumzi. Ndio maana nasema umeniuliza swali kwamba kwa nini nimekuwa na kimsema. Ninasema kwa sababu nilipaswa kuongea ana kwa ana, hakunipa hiyo chance.
Hili jambo huenda litakuja kukuumiza, litakuja
Hapana, nina amani ya moyo, peace of mind. Katika mambo ninayofanya mimi, peace of mind is part of the game.
Usiweke mambo moyoni. Alikueleza nini tafadhali?
Hayapo moyoni, hayapo moyoni. Umeniuliza swali hilo ndio nimekujibu.
Na ulitaka kwenda kumweleza nini mchungaji?
Nimesema sitasema. Full stop.
Ni kitu kibaya sana.
Nimesema sitasema. Nimesema nayo yajua ndani ya Chadema niliyoyasema ni robo. Na sio yote nitayasema. Haitatusaidia. Lakini kuna watu wengine wanasema, oh, huyo ni mwanamke, kama umemwacha huwezi kumsema. Chama cha siasa sio mke na mume. Chama cha siasa ni chama cha hiari na mtu anaweza kaondoka wakati wote kwa mujibu wa demokrasia, na mambo ya hovyo lazima tuyaseme. Na nimalizie kwa kusema kule Marekani kuna kitu kinaitwa background check. Mtu anayegombea urais, anayegombea nafasi kubwa ya uongozi, lazima wamchokonoe huku nyuma, yukoje, ana sifa? Huyu anayesema anataka demokrasia, yeye ana demokrasia? Huyu anayesema anataka haki, yeye anatenda haki? Huyu anayesema ni sauti ya wanyonge, kweli wanyonge anawatetea? Wananchi wanapaswa kujua hawa ni watu wanaotaka nafasi za juu. Kwa hiyo kuya expose masuala ya Chadema ya hovu ya ukiukaji wa demokrasia, kuyasema kwamba hakuna haki ndani ya demokrasia, hii ni kuwasaidia wananchi kwamba tusije tukaingia mkenge tukamchukua mtu akawekwa madarakani kumbe ana matatizo. Kwa hiyo hawa wanao wahukumu hawa wanapaswa wasiwe na dhambi, kama Yesu alivyomwambia wale wa Mafarisayo waliomkamata mwanamke mzinifu, akasema sio na dhambi na wa kwanza kurusha jiwe. Chadema wanapata wapi wale wa kurusha jiwe CCM, wakati wao wenyewe mikono yao haina demokrasia, mikono yao haina haki, mikono yao ina ufisadi? Watoke wazungumze fedha wanazitumiaje. Join the chair, umekuwa ukiuliza swali hapa kila siku, hela zimetumikaje? Michango hiyo unayosema ilienda kulima inatumikaje? Ili wawe na sifa za kuomba uongozi, watoke hadharani. This is what I'm talking about. Kwa hiyo mimi nawabumbulua wananchi na wanachama wa Chadema, kama wanakipenda chama chao, wamdhibiti kiongozi wao, wadai haya nayo yasema kama ni ya uongo, aeleze pesa zinatumikaje. Haya mambo ya kusema nakopesha chama na kidai, je, ndio uongozi? Sasa hapo mimi kosa langu nini? Nimeondoka, lakini nawaambia kuna hili na hili na hili, lakini vinginevyo chama hakifai, hakiwezi kusimama kwa wananchi kuomba kura. Muyatibu haya, nimewafungulia mwanya. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama hiki zaidi ya miaka 10. Nimekuwa mbunge miaka 10. Nimekuwa mwenyekiti wa kanda. Kwa hiyo najua ukizungumza mambo ya maji, kama una akili timamu, akija mamba hapa na sungura kuhusu mambo yaliyoko ndani ya maji, Huwezi kumsikiliza sungura, utamsikiliza mamba. Mimi nayozungumza haya nime experience, nime witness, nayasema kwa sababu nime witness, nime ya experience, na ndio maana nayasema, nina ujasiri kwa sababu nilikuwemo. Wewe unaipiga kelele huko, hauko kwenye mkutano mkuu hata wa chama, hujawahi kuwa kiongozi chochote, uelewi kwanza huko chini huko. Kwa nini hawa tulionao huku juu, hawa niliowataja wakubwa wakubwa hawa, kwa nini hawanilaumu? Kama una akili timamu, there is something wrong in Chadema party na inatakiwa iwe fixed.
Ni nini?
Kwa hiyo wanachadema, mimi nawasaidia nyinyi, hata kama mkinipiga mawe haya nawasaidia ili chama kipone. Na don't get me wrong, mimi am not against vyama vya siasa, lakini tuwe na vyama vya siasa ambavyo vina uhalali, vyama ambavyo viko wazi. Kama ni uwazi, Chama cha Demokrasia kitakiwa kiwe cha kwanza kuonyesha uwazi. Kama ni demokrasia, chama hiki kitakiwa kionyeshe demokrasia ya kweli. Kama ni haki, chama hiki kitakiwa kionyeshe haki. Kama ni matumizi mazuri ya fedha, chama hiki kitakiwa kiwe safi, ili wananchi waseme Ndio maana to attract the attractive, you got to be attractive.
Peter Msigwa, Mchungaji Peter Msigwa, Chadema wanasema ya kuwa kama si wao usingekuwa na urafiki wa Asas, ambaye urafiki wao wako na yeye wanadai imekunufaisha kwa kiwango kikubwa,
Sasa si mwana CCM na mimi ni mwana CCM, what's the problem?
kwamba he was a good friend of him at
And he's a good friend of many. Hata unaosema Chadema hapa naweza nikakutajia wengi, sio kwake tu, ni rafiki wa watu wengi. Yeye ni mfanyabiashara na mwanachama, anafanya biashara watu wengi. Sasa kuwa rafiki na mtu hiyo ni personal business. Wa Tanzania, mjihadhari na watu wanaokuja na ngozi ya kondoo, kumbe wao ni umbwa mwitu. Wanakuja kuwadanganya kwa jina la demokrasia, wakati wao wenyewe demokrasia hawaishi. Wanakuja na vihoja vidogo vidogo. Tuipende Tanzania, tuijali Tanzania. Tanzania inatamaniwa na nchi nyingi. Wanadanganya hapa, wanasema sijui uchumi, sijui uchumi. Tanzania unailinganisha na nani? Unailinganisha Tanzania na Malawi? Unailinganisha Tanzania na Zambia? Utailinganisha Tanzania na Uganda? Utalinganisha Tanzania na Kongo? Unailinganisha na nani? Nchi yetu hii tuwe na uzalendo wa kuijenga kikweli kweli. Na mimi nataka upinzani ulio imara wenye hoja. Ndio rai yangu kwa Watanzania.
Endapo Chama cha Mapinduzi CCM haitokupitisha kwenye uchaguzi mkuu wa 2025 kugombea ubunge katika jimbo la Iringa mjini, ambao tayari kuna fununu za wazi ya kwamba bado na matarajio ya kwenda kugombea Iringa, utakiama Chama cha Mapinduzi?
Nadhani target yangu hapa, sijajiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya kutaka uongozi au kusaka uongozi. Siko hapa kwenye Chama cha Mapinduzi kwamba sasa ndio nimekaa nasubiri uongozi fulani. Mimi nimeingia kama mwanachama.
Lakini
Na nirudie tena, uongozi ni God's given. You don't grab leadership. Ni God's given. Unatimiza majukumu yako. Watu wakiona kama unafaa kiongozi wanakuambia sasa tuongoze.
What if kama watu kupitisha,
Sasa swala la kusema chama kisiniteue, that's not, hiyo sio hoja yangu. Hoja yangu ni kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nitimize
lakini una mpango wa kwenda kugombea Iringa kama ambavyo inasemekana?
hiyo. Tutajenga daraja muda ukifika. Chama cha Mapinduzi huwezi kutangaza saa hizi kwamba unataka kugombea. Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake.
Lakini kwa Chadema mlikuwa mnasema,
Kama Chadema nao na utaratibu wao. Sasa nisichukue utaratibu wa Chadema nikauleta kwenye Chama cha Mapinduzi.
lakini
Chama cha Mapinduzi huwezi kuanza kusema wewe ni mgombea wakati kuna mtu yuko madarakani. Chadema walisema wanaotaka kugombea watangaze nia, waandike barua kwa katibu mkuu. Chama cha Mapinduzi hakiko hivyo. Kwa hiyo mimi nasema tutajenga daraja tutakapofika mtoni.
Lakini bado natamani kwenda kuwatumikia wana Iringa.
Kwenye politics, saa hizi bwana wanatumikia wananchi.
Wana Iringa tafadhali, kwenye nafasi ya mkuu wa mbunge wao.
Hata Wairinga na watumikia. Hiyo sasa ndio nimesema ni mambo ya Mungu.
Lakini
Kutoka hapa mpaka mwakani, kutoka hapa mpaka mwakani ni mbali sana.
muda mrefu sana.
Kwenye siasa jambo linaweza likafanyika kwa miezi 6, linaweza likafanyika siku 24. Kwa hiyo kuzungumzia masuala ya mwakani ni kumkosea Mungu na kujikosea adabu mwenyewe. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Unahisi kwamba ipo siku utakiama Chama cha Mapinduzi ama? Na hapa pia unataka kuahidi Watanzania ya kwamba endapo utakiama Chama cha Mapinduzi, manake sio tu kuchoma nyumba yako, wakuchome na wewe.
Nimesema watu wanabadilika kutegemeana na mazingira.
Kwa hiyo unahisi huenda iko siku CCM itabadilika ukaondoka?
Hilo siwezi kujua. Ni sawa na kusema yani unauliza swali ambalo siwezi kujibu.
Kwa sasa CCM kwako ni nambari moja.
Tumezima zote, tumewasha kijani.
Peter Msigwa. Nakushukuru sana.